Alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika somo letu la kwanza tumesikia tamko hili, siku ya Pentekoste ilipokuwa inayoyoma. Hilo linatuachia maswali. Hiyo Pentekoste iliyokuwa inayoyoma ni ipi? Ukisikia neno Pentekoste ni jina lenye historia ndefu. Wayahudi wa kale, Waebrania manake, walikuwa na Pentekoste. Pentekoste iliyoadhimishwa na wakulima na wafugaji. Hiyo ilikuwa ni mithili ya adhimisho la shukrani, shukrani kwa mavuno ya mifugo, shukrani kwa mavuno ya mashamba. Lakini baadaye Waisraeli walipokombolewa kutoka Misri, wakapewa agano na Mungu, walianza kuadhimisha Pentekoste mpya ambayo ni adhimisho la shukrani kwa zawadi ya kukombolewa kutoka utumwani. Ni katika mazingira hayo, ni katika muktadha huo ilijitokeza Pentekoste mpya, Pentekoste ya Kikristo. Ni Pentekoste ya Kikristo inafungamana na fumbo la Pasaka, ambapo tunaadhimisha tukio kuu la ukombozi wetu uliotimizwa na Yesu Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Huyu ndiye Bwana na Mwokozi wetu ambaye kabla ya mateso yake alituahidia mwalimu, alituahidia mfariji, alituahidia msaidizi mwingine ambaye atatufundisha ukweli wote. Katika somo hilo hilo la kwanza tumesikia kwamba mitume na wafuasi walikuwa wamejifungia ndani, na walikuwa na sababu ya kujifungia ndani, kwa kuwa walichelea yale yaliyompata Bwana na mwalimu wao yasiwapate wao vile vile. Walichelea Wayahudi wasije wakawatenda vibaya kama walivyomtendea Bwana na mwalimu wao. Na wakiwa wamejifungia ndani hivyo, basi Roho Mtakatifu aliwashukia. Aliwashukia katika vielelezo viwili. Aliwashukia katika kielelezo cha upepo, upepo uliovuma. Na upepo, ndugu zangu, ni kielelezo cha uhai, cha nguvu, cha utendaji wa Mungu. Ni kielelezo cha uwepo wa Mungu. Lakini hakuishia hapo. Amewashukia katika kielelezo cha ndimi za moto. Nao moto pia ni kielelezo cha uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, utakaso uletwao na Mungu, na pia uhai wa Mungu. Hawa wakishampokea Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya Mungu, ambaye ni pendo la Baba na la Mwana, waliondokana na woga, walishinda ubaridi, walipata nguvu na uthubutu, wakatoka kwenda hadharani kushuhudia Injili. Na Injili walioshuhudia ni hii: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu. Naomba turudie. Kristo aliteswa. Naomba parindime. Kristo aliteswa. Kristo alikufa. Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu. Mjipongeze. Na Kristo aliyeteswa, Kristo aliyekufa na Kristo aliyefufuka ni Mwokozi wa ulimwengu wote, ni Mwokozi wa watu wote, ni Mwokozi wa makabila yote, ni Mwokozi pekee wa mataifa yote. Na ndio maana tunasikia walipotoka kwenda kuhubiri walikutana na watu wa mataifa mbalimbali. Katika mataifa yaliyotajwa ukiyaorodhesha yanafika 17, na 17 hiyo inadokeza namba kamilifu. Hao makabila 17, umesikia Wapati, Wamedi, Yuanani, Wakirene na kadhalika. Hao wote wanawakilisha watu wa ulimwengu huu, wanawakilisha mataifa yote ambayo ni mataifa ya Mungu. Na hao watu waliohubiriwa, licha ya tofauti zao za kimataifa, waliwasikia mitume wakiwatangazia matendo makuu ya Mungu, na wameyaelewa kwa lugha zao wenyewe. Hiyo ina maana kwamba habari njema kweli ni kwa watu wote, lakini pia habari njema inaeleweka na watu wote walio tayari kupokea ujumbe wa Mungu. Ila tusiishie hapo. Tunaposikia maneno wakasikia matendo makuu ya Mungu, tuelewe katika undani wake. Lugha inayodokeza matendo makuu ya Mungu ni lugha ya mataifa yote. Ni lugha ambayo kila mtu anaweza kuielewa, kwani matendo makuu ya Mungu ni kama haya: ukweli ni tendo kuu la Mungu na ni Mungu mwenyewe. Haki ni tendo kuu la Mungu. Amani ni tendo kuu la Mungu. Huruma ni tendo kuu la Mungu. Upendo ni tendo kuu la Mungu na kadhalika.
Nasi sote tunaitwa kuyaishi, tunaitwa kuyazingatia, tunaitwa kuyasitawisha na kuyasimamia matendo makuu ya Mungu. Katika somo la pili tumesikia juu ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kudokezewa mapaji ya Roho Mtakatifu, tumefundishwa na Paulo mtume kwamba mwili una viungo vingi, lakini viungo hivyo havikinzani. Mwili una sehemu mbalimbali, sehemu hizo hazipingani, zinashikamana, zinasaidiana, zinakamilishana. Vivyo hivyo na mapaji ya Roho Mtakatifu. Kila mtu amezawadiwa tunu za Roho Mtakatifu. Katika tunu tulizopewa, tunaalikwa tukamilishane, tunaalikwa tutajirishane, tunaalikwa tutangaze makuu ya Mungu kwa maisha yetu. Katika somo la Injili tumesikia kwamba mitume kama kwenye somo la kwanza wamejificha. Tena wamejificha kwa sababu ile ile, woga. Lakini Yesu hazuiwi na milango. Kristo mfufuka ana uwezo wa kuwafikia watu licha ya vikwazo vyote. Kwa hiyo Kristo mfufuka anawatokea mitume waoga, mitume waliojificha, na anawapa zawadi za Kipasaka. Kwanza kabisa amewapa zawadi ya amani, salamu nzito, amani kwenu. Nami nawatakieni enyi wana Kitunda, amani kwenu. Kweli mmechoka. Amani kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Amani kwa Kitunda.
Na iwe rohoni mwako.
Afadhali kidogo. Sasa hiyo amani ambayo Yesu anawatakia ni baraka nzito, ni uhusiano uliotengemaa kati ya Mungu na watu, uhusiano uliorekebishwa na uliokarabatiwa na Yesu Kristo. Hiyo amani pia ni uhusiano uliotengemaa kati ya mtu na mtu. Hiyo amani ni uhusiano uliotengemaa kati ya mtu na nafsi yake. Hiyo amani ni uhusiano uliotengemaa kati ya mtu na mazingira yake. Kwa hiyo ni amani mtambuka. Sisi sote tunaitwa na tunatumwa tukawe wajumbe wa amani. Tujenge amani, tutetee amani, tupalilie amani. Akishawapa zawadi ya amani, anawaonyesha zawadi za Kipasaka, majeraha yake, majeraha yaliyo katika mwili uliofufuka. Yesu Kristo pia anatuzawadia sisi zawadi ya ufufuko wake, ushindi wake.
Na haishii hapo, anatutuma. Anatutuma kusudi twende tukajenge ufalme wake. Na leo baadhi ya ndugu zetu mlioketi nao wanatumwa. Kabla ya kutumwa, watakamilishwa katika neema ya ubatizo. Walipobatizwa walimpokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Leo wanampokea tena Roho Mtakatifu ili wakamilishwe katika neema ya ubatizo, wakomazwe, wapewe nguvu, wakabidhiwe utume, watumwe wakamtangaze Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Kwa hiyo waimarishwa, wapendwa, mlizingatie kuanzia leo. Mkishaimarishwa hamtakuwa tena watoto. Nanyi wazima, naomba msiwaite tena watoto. Inawezekana nikimaliza kuwaimarisha mkawa mnahutubu hapa mnasema watoto wetu walioimarishwa na kadhalika. Hawa pamoja na umbo lao dogo, sasa wanapaswa kusimama kidete na kuitangaza Injili. Wanapaswa kusimama kidete na kumshuhudia Kristo bila woga, bila kigeugeu, bila aina yoyote ile ya kuyumba na kuweweseka. Na waomba muwe waaminifu kwa wito wenu mpya. Na waomba sana muwe waaminifu kwa Kristo mnayempokea, na mtaweza kumshuhudia Kristo sio kwa nguvu zenu, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye mfariji, ndiye mwalimu, ndiye nguvu mlioahidiwa na mnayozawadiwa. Basi jipangeni vizuri kusudi muwe kweli mitume na manabii wa Kristo. Ninyi watu wazima, nawaomba na kuwahimiza mshirikiane na hawa vijana wanaoimarishwa. Wapeni mfano ulio makini, kuweni vielelezo hai kwao, kusudi wao na ninyi muishi Ukristo wenu kama inavyopasa. Ndugu zangu wana Kitunda, nirudie tena kuwapongeza kwa sikukuu au sherehe yenu ya leo. Mwombeni Roho Mtakatifu awajaze mioyo na akili na nafsi zenu, muweze mkawa mashahidi wake kuanzia hapa Kitunda mpaka mwisho wa dunia. Amani ya Kristo iwe nanyi.